Na mtazamaji, sasa hivi tunakwenda katika hali ya kumalizia malizia, lakini kwanza nataka kuangalia baadhi ya jumbe kabla mtoe mipango yenu ya kuanzia sasa miezi 6 ama mwaka mmoja. Mmoja sema ulize ndugu zetu barabara ya Nandi wameamwaje, watu wako serikalini lakini barabara ya Nandi anasema tuangalie iweze kushughulikiwa. Ndio ameweza kuzungumza hilo swala, na pia mmoja anasema tuulize kuhusiana na barabara Kenya Standards on Road Bumps KS 774. Umeweza kule why do they spend money on tarmac for bumps but not paint? Ndivyo anavyokuuliza kwamba je, tunapokuwa tupake rangi ama tuweke miinuko ile ambayo tunatumia barabarani. Anasema kwa sababu bumps zinatumika kwa kuambia waendeshaji waendeshe polepole lakini je, huyu anaendesha atajuaje kwamba kuna bump wakati nyingi wazo hazijawekwa ile alama ya rangi kujua kwamba hapa pana bump? Nafikiri ni swala ameweza kuuliza. Mmoja anasema pia vile vile barabara zikishughulikiwa nafasi za ajira zipo, maanake hata sisi tunafanya kilimo lakini barabara zinatuchanganya sana hapa nchini Kenya. Maoni ni mengi nitakuwa nayapitia baada ya kitu. Tuanze hili la bump, labda pengine wamesema kwamba wakati mwingine madereva unajishtukizia umefika ushapambana nayo kwa sababu hakuna ishara yoyote. Kuna baadhi ya barabara kweli zipo na ishara, unaambiwa kwamba umbali wa kilomita fulani ama mita fulani ipo bump, kuna zingine hakuna. Lakini tumeweka bump tukashindwa kuwekeza kuweka alama.
Let me say, wacha nianze. It's unprofessional kuweka bump na ukose kuweka mark. Kumark hiyo bump ndio watu waione. Because utaweka bump leo asubuhi, mtu anakuja jioni, haoni kama kuna bump. So kitu ya kwanza ni weka ishara ya kuonesha tunaweka bump. Ya pili, ukishaweka bump na mark hiyo bump na ile ishara ya kuonyesha kuna bump hapo mpaka ikue. So ni sisi kuwajibika kama professionals ku ensure that every, and we have been given this directive by even our CSs and PSs that ukiweka bump before it is being used, kwanza unafanya marking of that bump. So nakubaliana na huyu mwananchi kwamba hapo tunataka tuwajibike.
Tutaweza kuangalia na nafurahi sana kwamba umekuwa muungwana kwamba ni masuala ya kufanyiwa kazi, ni ya kitaaluma kwamba lazima ukiweka na uweze kuweka alama.
Rashid, kuongezea. Rashid, kuongezea ni kwamba tuko na standards za bumps kulingana na speed ambayo ilitumika kudesign hiyo barabara.
Takuchangia kwa hilo.
Ile shida imepatikana ni ile demand driven. Kuna accident kidogo imetokezea mahali, raia wanafanya rioting, wanasema tunataka bump. I think we also want to call upon the public to allow professionals to design for them the bump that is standard for that particular road, so that tusiwe na bump zingine, barabara zingine bump ni kubwa to the extent that you have to stop, ni kama unasimama alafu kupanda, na zingine ni smooth. There are standards for the bumps. Allow the professionals to be able to work so that we can be able to give them what is good for them. I know sometimes how katika ile hasira ambayo inapatikana baada ya mtu kugonga ama pikipiki kugongwa, kuna ile reaction ya watu kusema tunataka bump na tunataka bump ifanye namna hiyo, because ukifika barabara zetu zingine za hizi hata tusipoweka bump, kuna zile earth bumps zile wanaweka mchanga alafu inakuwa that is also a risk kwa wenyewe na pia kwa motorists ambao wanatumia barabara. So I call upon them, please allow those who know to be able to design for you the bumps the way they are supposed to be there.
Maana yake ingine inakuwa sharp sana ile bump kwa kweli, na inakuwa shida pia kwa waendeshaji wa magari.
Yeah. Pia mimi ningetaka on top of what my colleagues have talked about bumps, true, we have the standard bumps, and most of the occasion we paint the bumps, but because of maintenance, sometimes this paint gets worn out. So it's upon us to continue maintaining the painting. However, there's something else we are doing. Ukiangalia baadhi ya barabara mingi, hasa za rural roads, unapata tumeweka hiyo standard bump, but as you approach the bump, we have introduced what we call rumble strips. They wake you up as a driver. Before uende ugonge ile bump, kuna rumble strip tunaweka ndio inakutahadharisha. Kwa distance fulani tunaweka kama 150 meters away from the bump.
Tunaweka kama 3, 2, 1 kitambo ufike ile bump ya kawaida. Hiyo sasa inasaidia mahali when we are not able to keep pace because of cost also, keep pace of maintaining the paint on the bumps. We have now introduced that other measure. We have rubber strips. We start either 4, 3, 2, then you unafikia ile bump. So kama ulikuwa uko kwa mwendo wa kasi, unaweza pewa hiyo ishara that unakaribia a bump, because tukiweka road signs sometimes inakuwa ya chuma, vandalism, the signs inaenda, because unafaa kuona road signs, then that is enhanced by the painting.
Kwanza kupunguza. Naam, naam.
So to go around this challenge of vandalism, we are introducing now the rubber strips, which once you are approaching a bump on the road.
Naam, kuna maswali kidogo nitakuwa nasoma ambayo yametumwa kwa nambari ya ujumbe fupi 2242. Kwanza kabisa ni mmoja anasema, uliza ndugu zangu wa kura kwamba barabara Syokimau kuna Mwananchi Road, anasema imetengezwa vizuri sana, hongera. Lakini kuna mmoja anasema kwamba hii barabara inawekwa mawe lakini haiendelezwi. Sasa hata waendeshaji magari pia gari zao ziko taabani, pikipiki gari taabani, wanatembea kwa mguu taabani. Hili wanaomba uliingilie kati. Ni swala la Syokimau ambalo waweza kulishughulikia, na mwathirika wa barabara hiyo pia ni mtayarishi wa kipindi ambaye yuko huko Jueni, Faiza Maganga ni mwathiriwa wa hiyo hali ambayo anapitia kila siku, anasema uweze kulishughulikia. Mwingine anasema pia vile vile ujaribu kuangalia barabara za mji wa Ngurubani Kirinyaga zilisimama, wanakomba pia vile vile uende ukashughulikia hilo swala. Barabara ya Lurambi Navakholo Bungoma, wanauliza je, itajengwa lini? Yeye nafikiri pia vile vile utakuja kwako Magondo uweze kutuambia barabara ya Lurambi Navakholo Bungoma. Na pia vile vile kuna wengine ambao pia wanaulizia, anasema kwamba Dongo Kundu bypass ilimalizwa, lakini kuna sehemu chache ina taa, kuna sehemu zingine haina taa. Hilo pia vile vile nafikiri Kimeli linakuhusu la Dongo Kundu bypass. Kwa kweli ni wengi wametuma, lakini nataka tuanze na au machache ili pia niwape nafasi mzungumze mipango yenu, lakini nafikiri tuanze na Dongo Kundu. Anasema barabara nzuri, sehemu mataa, sehemu nyingine hamna mataa.
Thank you, Rashid. Kwa hii barabara ya Dongo Kundu, we are aware that kuna sehemu pengine hazina mataa. We will quickly go back to put up those lights. The only thing we will request those people is that vandalism iende chini kidogo, wasiwe na vandalize zile posts za mataa. We are working very closely with the county government of Mombasa pia kwa hiyo mambo ya mataa, so that if they can, as they patrol the other things also, wao wanaziangalia, siwe zinakuwa tampered with every other time.
Sema kuna jengwa jengwa pale, mwataka mtulipishe? Naona kuna jengwa jengwa pale.
It is a candidate for tolling, that I have to tell you, but we're still looking at how we can be able to do it and
Lakini mpango upo.
mpango upo.
Sema kitu.
Rashid, unajua lazima tuambiane ukweli. Unajua this road inapita zile column zake ziko kwa maji ndani. The maintenance cost is very high. We have to think of how we can be able to maintain those columns underwater and the others. So it's not something that we would have wished, but then
Itarudisha msongamano kule feri, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kulipa, atarudi kule kule tena.
No. Kidogo tu, haitakuwa nyingi sana.
Na shukrani sana. Anasema ili kuweza kusimamia na kufidia gharama inayotumika, wana mpango wa kulipisha pale Dongo Kundu bypass kitu kidogo tu, angalau pia shughuli za usimamizi ziendelee. Ni swala ambalo tutaweza kulifuatilia baadaye. Watu wa Syokimau.
Asante sana Rashid. Syokimau iko karibu na ofisi zetu na tume invest sana hapo Syokimau roads kutengeneza barabara mingi hapo, lakini ni kwa sababu ya no intensity of the network bado kuna barabara kidogo hatujaguza na tunazipangia. Yule alikuwa anaishi Syokimau miaka 2-3 iliyopita na saa hii ataona kuna mabadiliko kama hiyo Mwananchi Road, kuna zingine tumefanya hapo. So ni ile tu hela kidogo inatuchezea, lakini tukipata pesa tutaunganisha hizo ring zote to ensure hiyo barabara itakuwa
Itakuwa sawa. Je, mna mpango wa kuvunja baadhi ya mijengo ambayo iko kando kando ya barabara?
Unless iko katika barabara, hatuna road network corridor already iko tayari. Ile nitaomba tu watu wa Syokimau Ni issue ya liquid waste. Kuna waegezaji huko, unakuta mtu amejenga estate kubwa, lakini vile anafanya hiyo sewage yake, wengine wanamwaga direct kwa barabara, na hiyo inaathiri barabara.
Naam.
Kuna moja tulijenga hapo within 6 months ikainuliwa na sewage, watu wanatulaumu, lakini tunasema sawa, tukatengeneza vizuri.
Sharibika.
So tutashirikiana na wao na county government to ensure that the roads are actually used for the purpose they intended for.
Naam. Sawa sawa, kwa dakika moja, barabara za Ngurubani, Kirinyaga.
Ngurubani hizo ni siko under KURA, Kirinyaga Town roads. Ni one of the roads ambayo at least contractor benefit na hii securitization. Alikuwa ametoka site, lakini sasa amerudi.
Oh, ile pesa na aliyolipa naye imepata.
Ile pesa amelipwa na amerudi, na tutamlipa tena 40% in 2 weeks, ataendelea kumaliza hiyo kazi.
Aya, Lurambi Navakholo Bungoma.
Hiyo barabara ilikuwa na kandarasi mwenye alikuwa hapo mbeleni mwaka wa last year. Tukafika point where we could not tolerate again, and this contractor was terminated. It has been re-advertised and a new contractor is on the ground. So we expect now with these payments to see accelerated activities kwa hizo barabara.
Naam. Naam, shukran sana mtazamaji, na mwelekezi wangu anasema tumesalia na dakika kama moja ya kumalizia. Labda pengine tumpe nani kati moja ya kumalizia kwa kauli ya mwisho tu kwa Wakenya, mnawaambiaje Wakenya? Labda nimpe Kimeli.
Okay. I think,
Tuende tumia sekunde 30 30 kila mtu kauli yake ya mwisho.
yeah. I think for us in this sector, we will endeavor to complete what was started before we commence new projects, because we want to get value for money. We don't want to have roads done halfway and they are not useful to anybody. We cannot recoup the expenditure, and yet money has also been spent. So I think going forward, the focus will be to finish those projects that are already ongoing and plan ahead for other projects when these ones will have been completed. Thank you.
I think in the next miezi 6, miezi 12, sisi kama yeye anasema ni kumaliza zile kazi zinaendelea. Tukiendelea kulipa contractors, tutahakikisha that in the next one year zile kazi zote zinaendelea zimeisha. Also in the next one year, unajua we are focusing also on technology to managing of traffic in our cities, especially Nairobi. We are rolling out what we call intelligent traffic management system. The contractor is already on the ground. Expect in the next couple of months a lot of work in Nairobi to modernize the junctions. And then we are putting up a state-of-the-art traffic management center, which is going to be, I think, the largest in this zone of Africa, so that you can be able to see Nairobi from a bird's eye view as we manage traffic.
Kuweza kumonitor kila mahali inavyoendelea na kurahisisha kupunguza msongamano.
Kila mahali. That one designs are ready, and maybe in a couple of weeks we are breaking ground, and in like one year you'll see how the shape of it, because we want to leverage on technology as we manage also our urban roads.
Jambo muhimu sana hilo, Silas Kinoti, likifanyika la mpango maalum wa kupunguza msongamano Nairobi na kuweza kupiga doria na kuangalia jinsi ambavyo tutarahisisha barabara wakati zimefungika. Kwako Joseph, sekunde 30. Jackson, kumradhi.
Yes, asante, asante. Yenye ningetaka kuhakikishia wananchi, saa hizi tumeanza kushirikiana na wajumbe. Ile pesa inaenda kwa barabara za mashinani, badala ya kuweka murram kwa kilomita kama 5, pesa ni kidogo. Tumekubaliana tutakuwa tuna focus kama kuna 20 million inaweza kufanya 1 kilomita. Tunaingia kwa hiyo, tunafanya hiyo 1 kilomita badala ya kuspread hiyo pesa yenye haionekani ni tumeona tumefanya. Kitu ingine, kama kuna crossing, unajua barabara bila drainage, bila crossing, si barabara. Tunakubaliana tuangalie hii barabara inataka bridge ama culvert, ndio hata kama kunanyesha unaweza tu kuhangaika na matope lakini upite. So hiyo ndio focus, so that the investment we have we can see and incrementally, pole pole, badala ya kukaa na barabara ikiwa venye ile hali ilikuwa na pesa inaenda inaenda inaenda, Unaona sasa structure imejengwa, next time tupata budget tufanye hata ni 500 meters. After, yeah, itaonekana kile tunafanya na hii pesa baada ya
Pole pole, lakini tuone matunda yetu.
Rashid, kumalizia tu neno moja ni ya kwamba jana kulikuwa na mkutano, ilikuwa jana, between our CS and all the contractors who are working on the road areas.
kupotea tu.
Mkutano ilifanyika and the rallying point was, let us go back to work. We will pay all the balance of the pending bills. And so wananchi on the ground should expect heightened activities very soon.
Watu wafanye. Naam, bila shaka anasema hapa kaimu mkurugenzi KeNHA Luka Kimeli kwamba waziri alikuwa na wakandarasi wote wa barabara na wakaambiwa mshalipwa, mshapata asilimia 40, nendeni mkachape kazi. Kwa wananchi kama muoni wa wakandarasi, ni jukumu la kuweza kujaribu, mnazungumza na wadau ili wafike, kazi iendelee. Kwa hiyo shukran sana Luka Kimeli, mhandisi kaimu mkurugenzi KeNHA. Shukran sana pale vile Silas Kinoti, mkurugenzi mkuu KURA, mhandisi pia vile vile, na pia vile vile kwa kutoka KeRRA ni kaimu mkurugenzi mkuu Jackson Magondu ambaye ni mhandisi. Asanteni sana kufika hapa, na pia vile tunashukuru sana kwa wakubwa wenu kuwapa nafasi angalau mfike mje mzungumze na taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya barabara. Mengi tumeyasikia, lakini kuna moja amemalizia nalo hapa Silas Kinoti kwamba kuna mpango maalum wa kisasa wa kileo wa kupunguza msongamano wa barabara hapa Nairobi. Anatuambia vile vile Kimeli kwamba wapo wakandarasi wawili kutoka Uchina ambao wanasubiriwa kwa ile swala zima la Rironi Mau Summit tarehe 28 mwezi unaokuja, mmoja atachaguliwa ile ya Nairobi kuelekea Mombasa. Tusubiri, yupo mmoja mkandarasi kutoka Marekani, bado wanampiga msasa kuangalia ipi njia sawa. Mengi yamesemwa, ni jukumu letu sisi kuwa macho kuhakikisha kwamba barabara zinafanyiwa kazi, maanake pesa imewafikia wakandarasi.